Unapoteza watoi wanne in a very weird way. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne wote wana pass at same time, okay? Same season, at same age, okay? So in today confession unaenda kusikia jinsi mwanadada ambaye alitoka Kenya na kusafiri kuingia pale West Africa na akapatana na mtu ambaye kwa kweli walipendana, lakini kwenye ndoa yao ameyapitia mengi na kwa ile ndoa haizitoka. Karibu kwenye TTR 254, nyumbani kwa amazing stories, amazing confessions and hidden secrets ambazo hujaisikia. Mtu wangu Babu Kawasili, niko ndani ya mjengo kabisa kuweza kujua tu ukoaje mtu wangu. Team Diaspora, Kenyans in Diaspora, mkoaje? Team kubwa, Team Gulf, mkoaje? Alafu headquarter ya Africa ambayo ni Kenya, watu wangu mkoaje? Then all Africans ambao mnatusikiza ikoaje watu wangu? Okay, nawakaribisha ndani ya confession, na leo hii nawapeleka hadi mwaka ni wa 2010. Hapo ndipo stori yetu inaenda kutoka na nakusafirisha na kutoa moja kwa moja kutoka nchini Kenya nikupeleke hadi pale West Africa ambapo mwenye confession leo hii amesema kwamba tuweze kuificha ile zone ambayo ni country yake. Alright, so code ya country yake tutaikalia chini, tutaikanyagia. And then kitu kingine kwenye hii confession ni very sensitive, manake angali yako kwenye ndoa na ni vitu vingi ambavyo vinazidi kufanyika. Alright, mtu wangu, karibu kwenye confession yetu ya leo ambapo mwenye analeta confession anajulikana kama Tara. Nitampea jina Tara, ambaye kwa saizi ni demu ambaye amekula miaka vizuri. Alafu chali yake nitampea jina Paul, lakini chali si Mkenya bali chali ni mtu kutoka pale West Africa. Nikisema West Africa, unajua nchi zinazopatikana kule West Africa, utapata kuna zile za kina Ghana, za kina Togo, za kina Niger, Nigeria, zile country pale zimefatana tu pale kwa mkunjo wa Afrika. Hapo ndipo stori yetu inaenda kutoka nchi moja ya pale. Hapo ndio stori yetu inatoka leo hii. Naam. Tara ni msichana ambaye amezaliwa katika familia ya Kibombe na ni msichana ambaye ameweza kuzaliwa na babake mzazi ni pasta, mamake pia ni pasta. Familia yao imelelewa na misingi ya kikanisa kabisa. Yeye mwenyewe ameweza kulelewa na misingi ya kikanisa ndani kabisa. Alright. Babake mzazi akona kanisa ambalo leo hii nitalificha kwa majina manake ni kanisa ambalo linajulikana tena sana. Alright? So babake ndio mwenye lile kanisa na lile kanisa as we speak saizi liko na vibanda vyake. Nikisema vibanda vyake, liko na branches ambazo ni kadhaa hapa Kenya, lakini haswa sana vibanda viko hapa Nairobi kwa wingi, alafu Mombasa kwa wingi. Alright? Naam. Leo hii dada yetu ambaye ni Tara anasema kwamba mwaka wa 2010 alipokuwa pale kanisani, kanisa lao linaanza, misingi ya kanisa lao limetoka pale West Africa. Yule ambaye anaitwa wanamuita baba ama wanamuita dadii, ambaye ni mwanzilishi wa lile kanisa ni pale West Africa. Naam, dada yetu kwenye familia yao ni yale familia ambayo huwezi oleka bila harusi, na ni familia ambayo kila mtu, manake ni kwa pasta, lazima watoto wenye wamezaliwa kwa ile boma ya pasta lazima wote waweze kupitia kwa harusi. Naam, tunaanza hivi. Tara ni second born katika familia yao. First born ni msichana ambaye as we speak ameweza kuoleka na West Africa, ambapo wanaishi pale juu pale ng'ambo, wanaishi pale States, maeneo ambayo yanajulikana kama Seattle. Right? Naye Tara Ni second born, ambapo ilikuwa ni lazima angefanya harusi, harusi ya kifahari, na kwa kweli waliweza kufanya harusi ya kifahari kabisa na chali yake. Huyu chali walipatana pale kanisani kwao, manake chali alikuwa mcheza vyombo, alikuwa anacheza gitaa na at the same time alikuwa anacheza drums, so alikuwa mtu ambaye alikuwa multi in different things ambazo angeweza kufanya pale kanisani. Chali pia amezaliwa katika familia ya Kibombe, na ile familia ni kwamba ndio waanzilishi ambao ni wa hili kanisa. Ni familia moja pale West Africa kubwa sana, ambapo kwenye ile familia waanzilishi wa ile kanisa lao la kina Tara, waanzilishi wa ile kanisa pale West Africa penye huu chali ametoka kwa one of the royal families hapo West Africa. So mwaka wa 2010 walipendana na huyu jamaa wakiwa pale church na wakaanza kudate na ikawa very serious. Lakini kumbuka kwamba kwa nyumba ya pasta, sio kwamba ni pasta, mtu akiitwa pasta ni very 100% kwamba yeye ako sawa kabisa. Lazima kutakuwa na zile changamoto. Tara akiwa shule ya upili aliweza kupata mimba, na basi pale nyumbani Tara ako na mtoto ambaye aliweza kupata kwa baba mwingine ambaye alipata kama bado angali high school. Okay? Naam, mwaka wa 2010 walianza kudate na huyu jamaa, na walipoanza kudate jamaa alimpenda sana because ametoka katika familia ya Kibombe, naye chali pia ametoka katika familia ya Kibombe. Ikawa kwamba wazazi wake Tara akamwambia kwamba kama ni huyu chali basi stick na yeye. Imagine mzazi wako, babako anakuambia kwamba huyu chali stick na yeye. Baba anakupea ile push, anakupush, anakuambia kwamba ule chali ndio nataka uendee. Licha ya kwamba dada yetu Tara anasema kwamba sikutaka sana, haikuwa kwamba ni lazima niweze kuoleka na ule jamaa, sikumpenda sana, lakini nilikuwa nampenda ile kiasi. Mimi mwenyewe nilikuwa na mikakati yangu, nilikuwa na mipango ingine. Hiyo time anasema kwamba nilikuwa na chali ambaye nilikuwa na date, na chali hakuwa anatoka katika familia ya Kibombeni, chali alikuwa anatoka kule magetoni. So Tara anasema kwamba alipenda sana wale ma bad boys, wale wa ghetto kidogo, mienendo yake ilikuwa tofauti kiasi. Kwa kila familia lazima kukuwe na mtu ambaye ako tofauti kiasi, sio kila mtu ambaye ataendanisha. Kumbuka kwamba hii ni familia ya kiroho, lakini lazima kutakuwa na ile changamoto. Naam, babake akaweza kumpush kabisa aweze kuoleka na huyu jamaa, manake ni mchezaji wa vyombo, ni mchezaji wa vitu tofauti tofauti pale kanisani, na pia ni mtoto wa mmoja wa hili kanisa pale majuu. Ikawa kwamba babake ameanza kusukuma, babake akaanza kutafuta pesa, akaitisha marafiki wake wakaanza kutafuta pesa ili waanze kumwandaa mtoto wao kuweza kwenda ile ceremony pale West Africa, waweze kwenda kuona kwa kina kijana ni wapi, pia kijana kuja ona kwa kina msichana ni wapi, na wakapush sana Tara kuweza kuingia kwa ile ndoa. So wakapanga, babake akaorganize kila kitu, wakapanga mpaka ndege ambazo zilikuwa zinatoka hapa, ndege moja ambayo ilikuwa imebeba kikosi kizuri sana cha Wakenya ambao walikuwa wanaingia pale West Africa kwenda kumwakilisha dada yetu na familia yake na marafiki wa babake, mamake, warafiki wake. Wakaingia pale West Africa kwenda kuona kwa kina kijana. Na kwa kweli walipoingia kwa kina kijana, anasema kwamba Titus, nilipoingia katika ile boma, ni boma ambayo hata wewe mwenyewe ukiingia ni boma la kifahari, kumetulia, mazingira masafi, boma lao liko kando kando ya bahari. Boma lao liko kando ya bahari, so ukiwa pale kwenye boma kidogo unaona bahari. So alienda kwa kina kijana, ikawa kwamba babaka alipofika pale akawa amechanganyikiwa tena sana, akazidi kumsukuma akimwambia kwamba mtoto wangu usijaribu kuacha huyu jamaa, huyu jamaa hapa ndio jamaa ambaye atakuwezesha maisha yako kuwa mazuri. Kumbuka kwamba ni familia za Kibombe, lakini bado baba anampush. Na kwa kweli yule kijana alimpenda Paul alimpenda Tara jinsi alivyokuwa. Basi wakafanya pale celebration, wakaintroduce pia ikawa ni nafasi ya kijana kuweza kutoka pale West Africa akiwa na marafiki, akiwa pia na watu wa kanisa, wazazi wote wakashuka kwa ndege moja hadi NBO, wakakuja kwa kina demu. Pia ikawa ni sherehe kubwa tena sana, ikawa kwamba kwa kina msichana ako wameshajua na kwa kina kijana washajua. So ikawa kwamba Tara na Paul wanaingia kwenye ndoa.
Ikawa kwamba wakaandaliwa kwa kina kijana, wakaandaa vizuri ndoa yao waliokuwa wanaifunga ama walioifunga. Tara anasema ili cost more than a million bob because ilienda karibu 1 point something shilling ambapo ile harusi yake iliweza kufanywa. So harusi ikafanywa, mambo ikawa nzuri, wakaanza. Naam, kwa ile familia ya kina Paul, immediately unapooa unapewa rank. Paul aliweza kupewa rank mahali alikuwa huku Kenya, ikakuwa kwamba arudi nyumbani apewe rank, akaweza kuinuliwa akawa rank kwa kanisa lao la nyumbani kuwa mwanaume ambaye anasimamia wale ambao ni young couples ambao wameingia tu kwenye mapenzi wangali motomoto, akawa kwamba yeye ndio mkubwa ile kundi. Tara anasema the more siku zinazidi kwenda, kumbuka kwamba ameshafanya harusi, mambo imekuwa sawa, maisha inaendelea. Tara alikuwa na mtoto pale nyumbani, mtoto wake alikuwa amefikisha sasa, amesonga songa, kuna miaka kama 7 8 pale. Alipoingia kwenye ndoa, kitu cha kwanza unapoingia pale West Africa, anasema katika ile familia, kitu cha kwanza walichotaka kwenye ile familia ni mtoto. Wao hawakuconsider kitu ingine, walitaka sana mtoto. Tara anasema kwamba mimi Titus hawakuwahi jua na nilikuwa nimejificha sana, nilikuwa nimeweka shindano ya miaka 3. Kwa nimeweka ni shindano ama ni coil? I don't know, ladies will tell us. Alikuwa ameweka ile kujikinga, alikuwa amejikinga miaka 3. So alipoingia pale ikabidi kwamba anapata pressure mingi, akatoa ile ni shindano ama ndio I don't know, ile coil akatoa. Alipoitoa ikawa kwamba lazima ukae. Sometimes unaweza toa hii kitu mwili ikuwe active, sometimes ikae sana ukunywe madawa kiasi ndio iweze kuboost ile fertility rate. So alikaa sana, alipotoa alikaa sana, alikaa kitu kama mwaka mmoja bila kuweza kupata mtoto na ule jamaa. So ikawa kwamba ametoka Kenya anaishi kwa kina jamaa pale West Africa. So akiwa pale mwaka wa kwanza ukaisha, ikawa kwamba wazazi wa ule jamaa wameanza kumpusha na muuliza, mbona hatuoni mtoto, mbona inakuwaje? Ni mtoto wenu tu wa msichana tunaona. Manake dada yetu alipoingia pale West Africa aliwaambia kwamba sitaacha mtoto wangu nyumbani, mimi nitatembea na mtoto wangu mahali popote nitaenda. So Paul akawa amemkubali dada yetu kuingia na mtoto wake pale West Africa, wakaingia pale, so wakawa wameanza maisha. Mwaka wa kwanza dada yetu aliweza kukaa bila mtoto. Mwaka wa pili ukaanza, ikawa kwamba ameanza kuitwa mpaka pale kanisani, anaulizwa kuna shida, wanamletea mpaka madaktari wanampima, anaonekana hana shida. Ile nini ile coil yenye alikuwa ameweka kwa mwili imetolewa, akamwambia kwamba ni hormones zina change kidogo, tutajua. Lakini pale akiletewa mpaka madaktari akashindwa, mbona hawa watu wananisukuma sana, wananisukuma sana nipate mtoto. Akaanza kukuwa na ile ana sense, lakini at the end of the day anarudi anajiambia kwamba kila familia huwa inataka mtoto. Basi Mungu akamjalia. Hii ni baada ya kuweza kufanyiwa vitu vingi, maanake anasema kwamba mwaka wa kwanza ulipoisha, mwaka wa pili ulipoanza, alipokaa sana bila kushika mimba, akaambiwa siku moja apelekwe kwa shosho kule mashambani pale West Africa, apelekwe kwa mashambani kule, akapelekwa kule mashambani, na anasema kwamba mahali alipelekwa kwa ule mama alimfanyia matambiko mengi sana, alimfanyia vitu inakaa kama ni wale wa mama ambao ni wakunga yes, lakini ni wale wakunga ambao wako na mambo ya roho chafu chafu na zile roho za kishetani shetani ndani yao. So anasema kwamba alimfanyia vitu vingi sana akiongea kwa lugha yao, lakini yeye mwenyewe hakuwa anasikia. Anasema kwamba ule mama alimfanyia vitu kumpaka madawa, kumshika tumbo, mpaka kuna wakati sasa akamfungua miguu, kumuingiza mkono, ni kama anambariki, ni kama anaweka dawa kule chini. So anasema immediately alitoka pale, alikaa only like 2 months and the third month ikawa kwamba ameshika ball ya huyu jamaa. Na aliposhika ball ya huyu jamaa akakuja kuambia jamaa, nimeshika mimba. Anasema ile familia iliandaa sherehe kubwa tena sana kuweza kumkaribisha msichana sasa ambaye ako na mtoto, ambaye wana expect ule mtoto, wanataka kumbariki, manake ni mtoto wa kwanza Kabisa kwake Paul. Na Paul alimwambia Tara kwamba katika familia yetu sisi huwa tuna celebrate mtoto wa kwanza, huwa tuna celebrate sana. So anasema kwamba wakati alienda kupeana news kwamba ako na mimba na mimba yake imekaa mwezi mmoja, anasema ile familia iliandaa sherehe na akaletewa mpaka madaktari, na kwa kweli wakaconfirm kabisa ako na mimba. So wakaweza kumwandalia maombi, marafiki wakakuja wakambariki. Ikawa kwamba ameanza safari ya kuwa na mimba, na kwa kweli anasema kwamba ilikuwa nzuri, haikuwa safari nzito. Safari yake ya kuwa na mimba kwa miezi 9 ilikuwa rahisi, manake mume wake Paul alikuwa na yeye na pia hakuwa anafanya kazi sana ule wakati. Lakini anasema kwamba wakati wa kujifungua ulipofika, kabla aweze kujifungua, kumbuka ule mama ambaye alipelekwa kule ushago immediately tena kabla ajifungue aliambiwa kwamba tunakupeleka pale ushago, shosho aenda akubariki, maanake yeye ndiye alikubariki kuweza kushika mimba, at the same time yeye ndiye anaenda kukubariki kuweza kufanya nini, kujifungua, na anapelekwa pale kama amebakisha kitu kama wiki 3 aweze kujifungua. Wakabebana na chali yake na wazazi moja kwa moja hadi kwa ule mama. Okay. Walipofika kwa ule mama, anasema kwamba ule mama alimuingiza katika ile nyumba tu ile ya kawaida, kale kanyumba ka thatched, kale kanyasi, akamuingisha pale ndani, na mle ndani mlikuwa na zile calabash mingi ziko na vitu vingi sana, na pale katikati ikawa kwamba hapo ndio atakalishwa na tambiko mingi zikaweza kufanywa kwa ile mimba yake. Anasema kwamba aliingia pale, only the thing yenye alibakia nayo ni aliweza kufungwa kaleso kadogo sana. Okay, akapewa bakuli ambayo aliweza kuishika kwa mkono, na ile bakuli ilikuwa inaongeleshwa sana na ule shosho, akiwa kwamba akiongea anachukua matawi fulani ikiwa na maji anamrushia kwa ile mimba yake, anamrushia anamrushia, huku bwanake Paul amekaa pale, ameketi pale kando, ni kuangalia kazi ya shosho anayomfanyia nani, anayomfanyia huyu mwanadada. Tara anasema kwamba walifanya zile vitu, yeye alikuwa anaangalia tu, lakini kimoyomoyo anaomba, anashindwa ni nini wanafanya, manake inakaa kidogo, inakaa ni kama uchawi, inakaa kama ni vitu ambavyo havieleweki kidogo. Manake wanaongea kwa lugha ambayo yeye hasikii. So Paul alikuwa pale ili wakiongea kitu anajaribu ku mtranslatea nani, Tara. So Tara anaambiwa kitu na Paul, lakini Tara anasema kwamba zile words ambazo zilikuwa zinaongewa sometimes nilikuwa na feel kwamba kuna vitu ambavyo Paul alikuwa ananificha, alikuwa anajua vizuri nini kilichokuwa kinafanyika. Basi akafanyiwa matambiko, akafanyiwa vitu vingi na akatoka pale, wakarudi tena wapi? Wakarudi city, mahali ambapo walikuwa wanaishi kwa nyumba yao. So ikawa kwamba wiki ya mwisho imefika kwenda kujifungua na akapelekwa hospitali na ile wakati akajifungua normal in a very good way na akazaa mtoto mwenye ako very healthy. Mtoto alizaliwa akiwa na kilo 3, na anasema kwamba alipomzaa ule mtoto tena sherehe kubwa sana ikaandaliwa, mtoto akaweza kukaribishwa kwa boma ya mzazi. So ile time ile sherehe inaandaliwa, babake mzazi kule nyumbani sasa Kenya aliweza kupigiwa simu, naye babake akatoka na mke wake ambaye ni mamake Tara na marafiki zao. Pia ndege ikabeba watu takriban watu 15, watu 20 pale, wakaingia pale West Africa kwenda kucelebrate tu Tara amepata mtoto. Basi wakafika, ikaandaliwa sherehe, wakacelebrate, wakakula, wakachinja, wakakunywa, wakaomba, wakafurahi. Basi sherehe ikapigwa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu ikawa kwamba familia ya Kikenya iweze kurudi, Tara aendelee na maisha yake na mtoto wake. Tara akaanza maisha huku bwanake akiwa kwamba kule church anako very active, ako kwa lile kundi la vijana, wale ambao ni young couples, yeye ndiye anawa control, yeye ndiye anawasaidia. So lakini Tara akiishi pale anashindwa na sometimes anakaa chini anajiuliza, labda ile kitu yenye ilifanywa anaweza taka kujua mbona hii familia iko na misingi ya kikanisa, ni misingi ya kiroho tu, mbona inakuwa kwamba wakati nataka kushika mimba nilipelekwa kule shosho, wakati ambao nimekaribia kujifungua nikapelekwa kule shosho. Ile ikampita tu, hakuwa anaona red flag yoyote. So huyu mtoto alipofika kitu miaka 2, miaka 3, Tara.
Anasema kwamba huyu mtoto alikuwa anapendwa sana na wazazi wa kijana. Manake alipoanza kufika miaka 2, mtoto alikuwa ameanza sasa ile kujaribu kutembea. Alipofika ile age, alikuwa anapenda sana ule shosho, ule mamake sasa, mother in law alimpenda sana. And most of the time angemwachia mpaka pale nyumbani, wakienda kufanya mambo yao kikazi, angemwachia pale nyumbani na watashinda na ule mtoto. Naam, huyu mtoto alipofikisha miaka 3, miaka 3, huu ni mwaka wa 3 mwezi wa pili, all of a sudden mtoto alianza kukuwa na joto kwa mwili, lile joto ambalo haliishi kabisa. Basi Tara akaamua wacha watafute daktari, lakini wao kwenda kutafuta daktari, daktari kukuja anapima haoni chochote. Daktari ule wa kawaida tu anapima haoni chochote. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Huu ni mwezi wa pili, anasema tarehe 26. Mwezi wa pili tarehe 26. Lakini mtoto alikuwa ameanza pale tarehe 23. Mwezi wa pili. Alright? Mtoto alipofika date 27, date 27 mwezi wa pili usiku kitu saa 10, saa 10 na nusu, anasema alipoenda kumwangalia mtoto wake, mtoto alikuwa amelala na amelala na ameenda. Anaenda kushika mtoto wake, kuamsha mtoto, mtoto amekauka. Kumbe mtoto alipass kitambo sana bila yeye kujua na bila mume wake kujua. So ikawa kwamba kwa ile nyumba wanashindwa nini imefanyika, mara ni mfanyikazi, mtoto alikuwaje jana, wanajaribu kuangalia, wanajaribu kufanya nini. Hii yote hakuna mtu alikuwa anajua ni kwa nini huyu mtoto alikuja kukufa, nini ilimfanya akakufa. Ikawa tu ni joto la kawaida. Kumbuka kwamba amepimwa na daktari, hajaonekana kitu chochote. Tara kupigia wazazi wake simu Kenya, walishtuka. Naye Tara akamwambia bwanake, pigia mother in law uweze kumwambia kwamba mtoto wetu amekufa. Funny thing, Paul hakushtuka. Kumpigia wazazi wake Paul kuwapigia simu, wazazi pia hawakushtuka. Waliambia Paul, ingia kwenye maombi uombe, manake mtoto ameenda mahali pema. Kama alikuwa mgonjwa basi Mungu ameamua aweze kumchukua. Tara anasema ile kitu ilimuuma sana, uchungu, alihisi uchungu sana kwenye moyo wake. Akaona kwamba mbona hawa hawachukulii hii kitu kama nzito kwao, wanaichukulia rahisi hivi kwa nini? Manake sisi wa Kenya tukimpoteza mtoto tunakuanga na ile uchungu, mbona hawa hawana uchungu? Ikawa kwamba Tara akafikiria kwamba ni kawaida. So mtoto akapass, na wakati alipass mtoto akachukuliwa na akapelekwa morgue, na ikawa kwamba ameenda kuzikwa na akazikwa kwa ile boma ya mother in law, lakini alienda kuzikwa upande wa nyuma wa mashamba zao mahali wanazikanga watu wao. Tara akawa anafikiria sana, mbona ule mtoto amekufa? Mbona amekufa na madaktari hawajapata ugonjwa? Ikawa kitu ya kusikitisha tena sana. So Tara anasema kwamba huyu mtoto nimemtafuta sana kwa muda mrefu, mbona inakuwa kwamba wakati ambao nimepata mtoto na anaendelea kukua, ameenda kuwa mkubwa, ndio nimeweza kumpoteza. Tara akaanza kushikanisha dots. Huyu mtoto wakati nilipata, nilianza kufanyiwa hivi tambiko na nani? Na ule shosho. Wakati nilienda kujifungua huyu mtoto pia nikafanyiwa tambiko na nani? Na ule shosho. Saa hizi mtoto amekufa, naambia babake na familia, mamake ambaye ni mother in law na father in law hawachukulii lolote. Akaanza kukuwa na ile uoga. Akamuuliza chali yake, mbona watu wako hawajashtuka ambapo tumempoteza mtoto? Tumeenda tumezika tu mtoto na imeisha hivyo hiyo story. Kwani kuna nini ina happen? Babake akamwambia kwamba sisi tunaamini kwamba kitu kama kile kikifanyika, Mungu ameibariki familia, mtoto ameenda mahali pema na usihuzunike, Mungu atatupea vingine vingi. Basi Tara since alikuwa anampenda huyu jamaa, ikawa kwamba ameambia wazazi wake, wazazi wakakuja kweli, walikuja kwa ile mazishi, na ikawa kwamba mazishi imeisha, kila kitu kimeenda well, wazazi wakarudi Kenya. Ikawa kwamba Tara anaendelea na maisha yake na mzee wake.
Basi katika ile process ikawa kwamba mtoto anapopotea familia, mwanaume hufanya juhudi sana kuweza kupata mtoto mwingine kwa karibu sana. Basi mwanaume akatafuta mtoto. Tara anasema kwamba within 6 months alikuwa ameshika mimba nyingine, akijaribu tu kuchase, manake hataki kuondoka kwa ile familia, hataki kuangusha wazazi wake, anataka maintain kila kitu kikuwe sawa, huku kukuwe sawa, huku kukuwe sawa, ye mwenyewe akuwe sawa. Baada ya miezi 6 akashika mimba nyingine. Ikawa tena ni safari hii. Wakati huu hakufanyiwa zile matambiko, lakini sasa ikawa kwamba safari imeanza. Tara akaambia Mungu, huyu mtoto ambao umenipea sitaki kumpoteza. Kumbuka kwamba akona mtoto mwingine kwenye hii familia ambaye amempoteza na akona mtoto wake ambaye anaishi naye kwenye hii familia. So akaanza safari ya huyu mtoto wa pili. Mimba ikawa sawa, ikafika wakati wa kujifungua, akajifungua sawa, na ikawa kwamba pia tena sasa familia ikawa kwamba inakuja kumtakasa huyu mtoto ambaye ameweza kupata wa pili. Anasema kwamba familia iliweza kuita mpaka wazazi wake kutoka Kenya, wakaenda pale West Africa, na pale pia wakawa kwenye maombi. Anasema kwamba maombi iliweza kuhostiwa pale na kufunga ile ya kabisa, walikuwa wanafunga, manake walifunga kuweza kumbariki huyu mtoto. Naam, mambo inakuja kubadilika. Wakati huyu mtoto alikuwa amefikisha mwaka wa kwanza, Tara anasema kwamba bwanake ambaye sasa ni Paul, ilifika wakati Paul anaamka saa 9 ya usiku, na akiamka saa 9 ya usiku anasema kwamba Paul alikuwa anamwambia anaenda kuomba. Nyumba yao ni nyumba kubwa. Kumbuka kwamba hii ni familia ya kifahari. Nyumba yao ni nyumba kubwa sana. Anasema nyumba yake ilikuwa na almost 8 to 10 rooms. So kulikuwa na ile nyumba, ile room ambayo ametenga kando ambayo ni ya maombi. Bwanake angeweza kuamka kwa kitanda usiku, hata akose kumwamsha Tara, anaamka yeye anaenda kila siku saa 9 ya asubuhi. Na ikawa kwamba Tara anajua kwamba bwanake anamwombea, naye Tara pia akaanza pia yeye mwenyewe anachukua time pia kujiombea. Kwa kweli alikuwa anajiombea kabisa, alikuwa anajiombea. Basi hapa anasema kwamba Bwana alikuwa anamsaidia kuomba ili mtoto wao pia kitu kama kile kenye kilipata ule wa kwanza kisiaimpata. Okay? Sasa ikawa ni mtindo, huyu jamaa anatoka ile saa 9 anaenda, na hii saa 9 anayotoka, anatoka at a very specific days. Atatoka Monday, atatoka Wednesday na atatoka Friday. Anatoka kila saa 9 ya asubuhi kuingia to the other room, kwenda kufanya nini? Kwenda kuombea nani? Kuombea mtoto wao asiaipata kitu yote mbaya tena kama ile yenye ilifanyika ule firstborn wao. Mtoto alipofika miaka 2, ameingia mwaka wa 3. Kumbuka ule jamaa bado anafanyanga vile. Basi Tara ameichukulia kawaida, bwanangu ni mtu ambaye anaheshimu Mungu. Tara hajashikanisha kwamba kuna vitu vinafanyika, hajajua. Alright? Nasikia mpaka nywele inanipanda. Siku moja Tara aliamua kumfata bwanake ile saa 9 ya asubuhi. Tara anasema kwamba niliamua kumfata bwanangu ili ile siku, anasema kwamba nilikuwa nimehisi kwamba nahitaji pia kuomba. Kuna ile time mtu unafikanga mahali unasema kwamba imefika time niweze kuamka niombe, kuna kitu inafanyika. Tara anasema kwamba kuna kitu ilikuwa imeanza kupita kwa kichwa yake, kuna kitu ilikuwa inafanyika. Tara anasema alitoka ile usiku, wakati bwanake alitoka akampea something like 10 minutes, akamfata nyuma pole pole ili kuingia. Manake mtu anapoomba huwezi muingilia kwa haraka, utampata anaomba pale kwa kona, basi unaenda unamjoin pale, maybe umshike mkono na muanze kuomba. So Tara anasema alipotoka kuingia kwa ile room ya maombi, kitu cha kwanza alipata mlango umefunguka kidogo. Basi akaingiza kichwa ili kuchungulia bwanake ako wapi, na kwa ile room kuna mishumaa ambayo ilikuwa inaashwa. Alipoingia alimwona bwanake, lakini aliona bwanake hana nguo, ako uchi wa mwanadamu. Akarudi nyuma akashtuka, da, kunaendaje huku ndani? Basi akarudi akaangalia, akaona hapana, kuna kitu ambacho hakiadabu. Akatoka akarudi kwa bedroom yake na akalala. Basi alipokuwa amelala, Anasema bwana aliporudi alikuja akamuuliza, mbona huku ni join kwenye maombi? Nilikuona lakini nilikuona kiroho. Mbona ulitoroka? Uliniogopa? Na hivyo ndio mimi huomba, manake na mheshimu Mungu kwa mwili wangu wote. Ile kitu ikamsumbua Tara sana. Basi at this season, mwaka wa tatu mwezi wa pili, Tara anasema nilikuwa nishasahau. Mtoto pia akaanza kudevelop joto kwa mwili. The same same thing yenye ilifanyika raundi hii, Tara aliamua madaktari hawatakuja nyumbani, huu mtoto wangu anaharisha sana, labda ni meno inamsumbua, ama labda ni malaria imeweza kumshika, au nimonia imeweza kumshika. Akaamua kumchukua mtoto, manake walikuwa na ile health cover, akampeleka kumpeleka hospitali, mtoto anaangaliwa, hakuna chochote. Basi madaktari wakaamua ni waweze kudunga mtoto, wamweke nini, wamweke maji angalau waweze kujua ishu iko wapi. So mtoto akiwa amekalishwa pale kwa kitanda, amewekelewa ile maji. Tara anasema alipotoka nje kidogo akiongea kwa simu, ameacha mtoto amelala tu akiongea kwa simu. Akiwa nje alikaa sana kitu 10 minutes akiongea kwa simu, manake alikuwa anaongea nyumbani, anaongelesha mamake mzazi, akimwambia pia mtoto wake amekuwa mgonjwa, so ako hospitali anamhudumia, ile kuweza kuongea. Akirudi kwenye hospitali pale mahali alikuwa ameacha mtoto wake, hakumpata mtoto. Da, akashtuka, mtoto wangu ameenda wapi? Akaanza kutafuta, kupiga manduru. Madaktari wakamwambia, tulia, mtoto wako tumemchukua, tumempeleka kwenye emergency, manake mtoto wako ameanza ku breathe vibaya na tukafeel kwamba maybe umetoka na ukamwacha, tukampeleka kwenye emergency, ako ICU. Tara alipokimbia kwenda kufika ICU, alipata kwa kweli mtoto anaongezewa hewa. Alipofika pale kwenda kuguza mtoto wake, alipoguza mtoto wake hivi, mtoto alianza kukauka, kuonyesha macho, kutoka povu kwenye mdomo. Mtoto anakaa ni kama ananyongwa. Kisha kidogo mtoto akatulia. Tara akifikiria mtoto anatulia, basi mtoto alikuwa anakata uhai wake. Tara akampoteza mtoto wake wa pili. Da, akashtuka akasema, hapana Mungu, kuna kitu ambacho hakifanyiki, kuna kitu ambacho hakifanyiki, huwezi ninyang'anya watoto wangu wote wawili kwa wakati unaofaa. Akarudi nyuma akaangalia, ni mwaka wa tatu mwezi wa pili, tarehe ni 26. Raundi hii mtoto hajaenda usiku, huyu ameenda mchana. Mchana saa ngapi? Saa 9 jua linapotua. Mtoto amepass saa 9 ikielekea saa 10. Tara akasema hapana, kuna kitu kinafanyika ambacho si cha kawaida. Tara akaenda kwa magoti na akaanza kuomba, akasema hii sililii mwanadamu, nalilia Mungu. Mbona aninyang'anye wa kwanza, arudi aninyang'anye wa pili? Hapana, Mungu hawezi ruhusu watoto wangu wote waende. Akaanza kuomba. Tara anasema aliomba kuona angalau aone mtoto wake akirudi, lakini mtoto alikuwa shakata uhai, ameenda. Ikawa kwamba amempoteza mtoto. Kapigia mamake simu, kupigia mamake simu wanapoomboleza kule nyumbani Kenya, back West Africa, anaambia babake ambaye ni Paul, mtoto tumeweza kumpoteza. Paul hakushtuka. Akarudi akapigia mama mkwe, akaanza kumgombanisha, mbona nyinyi mnaona mpoteza mtoto wa kwanza wa pili na hamshtuki? Mama mkwe akamwambia, sisi kwenye familia kitu kama hicho kikifanyika huwa tunasema kwamba Mungu amechukua alichokipenda. Da! Dadetu akasema kwamba basi kama ni hivi, itabidi sasa niweze kubadilisha jinsi ninavyoomba. Dadetu hajaweza kushikanisha. Hivi ni vitu ambavyo amekuja kuvijua juzi. Hajaweza kushikanisha. Wakachukua mtoto mogo kama kawaida, kama kawaida wazazi wanaitwa both sides, wakakuja wakazika mtoto wa pili akazikwa tena, wakaingia kwenye mfungo kuanza kufunga. Katika ile familia walikuwa wanaomba sana, wakaanza kufunga.
Wamefunga kabisa, hawakuli. Tara akasema kwamba nikafunga kabisa, nikaambia bwanangu nitakaa mwaka mzima sitashika mimba, nikubalie. Bwanake akamwambia ni sawa, lakini wazazi pia wanaweza taka kuona ni nini kina happen, usi give up. Kwa kweli Tara alimpenda Paul, na wakati Paul alikuwa akimwongelesha Tara anasema kwamba huyu mwanaume alikuwa na maneno mazuri kwenye mdomo wake, nilikuwa namsikia 100%. Manake wao walikuwa na pesa, nilikuwa na pesa, nilikuwa nimebaiwa kila kitu, niko na dinga, niko na nyumba, kila kitu, sikuwahi kosa anything. Sikuwahi kosa anything hata kidogo. Manake familia yao wenyewe iko na pesa mingi, sadaka zinazopatikana na watu wanaotalii katika ile familia ni wengi tena sana. Mwaka mwingine mmoja ukaisha, Tara anasema tena nikashika mimba ya tatu. Aliposhika mimba ya tatu, raundi hii Tara anasema kwamba alienda kanisa, akaambia Mungu, leo nimeleta kwa altari. Na kanisa anayopeleka ni gani? Kanisa yao ya familia ndio alipeleka. Alijipeleka pale na anasema kwamba alifungia, alitoa fungu lake akalieka pale na akaitakasa na akasema kwamba Mungu nibarikie mtoto wangu. Akiwa katika yale madhabahu akaanza kubariki kwanza madhabahu, akasema kwamba Baba nibariki mtoto wangu. Akafanya vitu vingi tu vile ambavyo vinahitajika kuambia Mungu aweze kumsaidia, na akiwa katika nini? Akiwa katika yale madhabahu ya ile familia, kanisa ya bwanake ambaye ni Paul. Alright? So mimba ikaanza. So ikawa kwamba amemwambia bwanake kwamba nishikilie tafadhali, leo huyu watatu tusipoteze, huyu watatu tusipoteze. Okay? Huyu watatu jamani tusipoteze hata kidogo. Paul akamwambia ni sawa. So akasaidiana ile mimba kabisa. Akiwa katikati ule kabla miezi 6 miezi 7, Paul akamwambia turudi kwa ule madhetu, ule shosho, tuenda atufungie hivi vitu ambavyo vinafanyika sio vizuri. Tara bila kujua, Paul akambeba wakaenda kwa ule shosho. The same thing yenye alimfanyia kwa ule first born wake akamfanyia kwa huyu third born. Wakamtakaza, wakamfanyia matambiko nini na nini, akatoka kule. Tara akawa 100% kwamba leo round hii mtoto wangu ambaye nimezaa kwa kweli sitafanya nini, sitampoteza tena. Mtoto akazaliwa vizuri kama kawaida, ikawa ni safari tena ya familia kucelebrate, lazima wange celebrate. Wakacelebrate, wakafanya mambo, wakapika, wakakula, na every time walikuwa na celebrate, Kenyan family na West African family zingekuja pamoja waweze kucelebrate. Mtoto akazaliwa, ikawa kwamba ameanza vizuri, safari ya maisha imeanza vizuri. Mtoto wa tatu, siku moja dadetu anasema kwamba akiwa ako kwa highway ana drive, wanaenda wapi? Wanaenda kanisani. Sunday early in the morning, kitu saa 1:30, saa 2, wakiwa kwenye highway. Mtoto wake alikuwa amemweka kwa ile the carrier ambayo unaekanga pale nyuma, na pale nyuma kwa ile carrier mtoto wake ule ambaye alipatanga nje ya ndoa, yule ambaye aliweza kuwa amezaa nje ya ndoa, manake alienda naye, alikuwa amekaa pale nyuma, na basi pale kando kukawa na mtoto amemweka kwa ile carrier. Anasema kwamba akiwa kwenye highway, ameenda sio speed kubwa, ameenda na speed ya 40, pale 40 50. Anasema akiwa ameenda ile mwanamke umeconcentrate, manake wanawake wengi sometimes kama bado wanajifunza gari ama bado wako na uoga, utapata wengi wanapenda kushika steering akiwa kwamba ni kana kwamba anataka kuona mbele mahali mguu inakanyaga. So akiwa ameshika ile steering, anasema all of a sudden alishika brake, akose kujua ni nini imepita, akashika brake, na ile kushika brake mlango on the left ulifunguka bila kujua nini ilifungua ule mlango. Mtoto wake akiwa pale pale kwa ile carrier, mtoto wake alimwagika nje, yani alitoka nje akaanguka. Na ile kuanguka, ule mlango ukirudi ulimgonga ule mtoto. So by the time anasimamisha gari kwenda kuchukua mtoto wake, akapata kwamba mtoto amegongwa katika ile hali ambayo aligongwa hii side, ni kana kwamba wakati aligongwa ni kama ile mlango ilimguza kichwa.
Tara anasema kwamba ni tena arudishe mtoto mbio mbio ampeleke hospitali. Kupeleka hospitali ikapatikana kwamba mlango iligonga mtoto, damu ikaanguka kwa ubongo, na wakati ilianguka kwa ubongo imeweza kukosa huyo mtoto kukosa, anasema kukosa I think oxygen, something of that sort, na mtoto akapass. Hivyo simple, ikawa ni hivyo, mtoto amepass. Mtoto wa tatu Tara amempoteza, akashindwa. Hapana, kuna kitu ambacho hakifanyiki jinsi inavyotakikana. Tara akaamua ni aje, huyo amepass tena, familia ni hivyo, wameniambia hivyo Tara akaamua ni arudi Kenya, akakaa wakazika ule mtoto pia, ikawa kwamba kawaida ya ile familia wakizika, ukiwaambia wanasema ni sawa. Familia Kenya, mamake mzazi walikuwa so close na Tara, akamwambia Tara, hapana, kuja Kenya tuweze kujua nini na happen. Kuja. Kumbuka kwamba Tara haizi toka kwa ile ndoa, manake walishafunga, washafunga na hakuna mambo na divorce, manake kuna agreements walishatengeneza, hakuna, na bado anampenda sana ule bwana. Akatoka kule akakuja Kenya, akakuja kuona mamake, mwambia mama, hapana, nimepoteza watoto watatu katika njia hali tatanishi. Mamake akamuadvise, akamwambia kwamba nenda kwa maombi na sio lazima uombee hapa, tafuta mahali ambapo utaenda kuombea, enda uombe siku kadhaa. Na kwa kweli hivyo ndio dada yetu aliweza kufanya, na akaenda pale milimani, akaenda akaomba. Anasema Titus, nilipomaliza kuomba nilifunga, na wakati nilikuwa nimefunga nikaamua niweze kurudi wapi? Kurudi kwa nyumba yangu. Wapi? West Africa. Akiwa Kenya mambo iko sawa, akarudi West Africa. Kurudi kule, by the time anarudi alikuwa amekaa kidogo, akashika mimba ya nne. Aliposhika mimba ya nne, safari akwambia familia, kawaida wana celebrate, wanaanza ile safari ya nini. Raundi hii dada yetu akasema kwamba nitarudi nini, nitarudi kwa yale madhabahu, na kila siku nitakuwa nikienda kwa ile madhabahu. Kumbuka bwanake Paul anakuanga na room ya maombi. So siku moja dada yetu anasema kwamba nikaamua niweze kumjoin bwanangu kwa yale maombi yake, na nitakuwa nikimjoin every Monday, Wednesday na Friday, lakini lazima nijipange kwanza ndio niweze kumjoin. Raundi anamjoin akiwa na mimba, mimba inaelekea miezi 3 miezi 4. Siku moja akaamua tena, venye alifanya tu, akaamua aweze kumjoin kwa ile room. This round akumjoin immediately after 10 minutes, alimjoin after kitu 30 minutes. Dada yetu alipoingia katika ile room ya maombi, da, alishtuka kumpata bwanake Paul ako pale. Walikuwa wametengeneza kitu kama altar ambapo kanawekwa candle side and side. Alimpata bwanake akiingia pale, manake bwanake alikuwa amemruhusu aingie. Akiingia pale alimpata bwanake amekumbatia kitu kwenye mkono, huku macho yake ni red, amepiga magoti, na mahali ambapo alikuwa amepiga magoti kuna maji mengi sana, ni kama maji ya mafuta, huku ako ndethe, hana chochote kwa mwili. Basi dada yetu anasema kwamba sikuogopa Titus, niliingia pale na nikasimama nitake kuona bwanangu huwa anafanya nini. Kile kitu alikuchokuwa amekumbatia, alikuwa amemwangalia direct kwenye macho. Paul anamwangalia direct Tara kwenye macho. Tara anasema kwamba Titus, nilisema macho yangu si yapepesi kufanya chochote, namwangalia bila kupepesa macho. Ni kama Paul alishtuka alipomuona Tara. Tara anasema kwamba nilimwangalia huyu, sikumuona ni mwanaume, huyu ni bwanangu, alikuwa amebadilika, anakaa kitu kingine kabisa. Kumbe kwenye mkono, wakati anajaribu kufungua, Tara anamwangalia kufungua, jamaa da, alikuwa ameshika skull, kichwa cha mtoto mdogo. Ile skull ya mtoto mdogo alikuwa ameishika kwa mkono, Yatoshana hivi, ameishika, ndio hiyo ameikumbatia. Tara kuona anasema, Titus, nilianza kutokwa machozi, nikajua kwamba bwanangu ndiye humaliza watoto wangu, nikajua hata huyu ambaye nimebeba, jamani, nitampoteza. Tara anasema ile asubuhi hakuingia kwenye maombi, alirudi kwenye rumu yake na akajifungia na akaanza kulia. After one hour bwanake akaweza kumjoin, akakuja akafungua ule mlango, akakuja akapata Tara anaomba. Tara anasema, Titus, nilikuwa naomba nikitetemeka, nimemwona bwanangu, sio yule bwanangu. Akirudi bwanake anasema, Tara anasema kwamba bwanake alirudi kama anambembeleza, anamwambia babe, pole pole. Hivyo ndio sisi huomba kwenye familia. Tara anasema alingojea asubuhi ifike, hakumwambia chochote na hakuambia mtu yoyote. Alichukua ule mtoto wake ni kana kwamba anampeleka shule. Akachukua mtoto wake immediately na passport yake, passport ya mtoto wake bila mtu kujua, wanajua kwamba anampeleka shule. Akachukua zile vitu zake zote akaziweka kwa pochi, akiwa na ile mimba yake. Akamwambia mtoto wake aingie kwenye gari, anampeleka shule, akamvalisha nguo zote za shule. Imagine wakiwa wanatoka, jamaa anampigia simu anamwambia, Tara, najua unatoroka, haupeleki mtoto shule, nishakuona unatoroka. Tara anasema, Titus, nilishtuka nikiwa katika ile gari, karibu tena nigongeshe gari. Tara anasema kwamba Titus, nilichange gari, nikapark, nikaachana na ile gari, nikabadilisha, nikachukua taxi na kwenda direct to the airport. Kuingia airport ni kuanza kufanya matransaction nini na nini, kuweza kufanya ku book ticket. Akabook ticket na ikawa kwamba ticket ambayo ana book ilimkalisha pale airport kitu 3 to 4 hours. Na alipokaa pale anatafutwa, jamaa anampigia simu anamwambia, nakuona mahali yupo, ni sawa, wewe nenda. Can you imagine your husband telling you wewe nenda? Tara anasema akiwa pale airport alikuwa anatetemeka, anashindwa atatoka saa ngapi. Immediately mtoto wake anamuuliza, mami, where are we going? Akamwambia tulia. Wakabook ile ndege, akatoka na kurudi Kenya. Akakuja na mimba yake na ule mtoto wake mwingine amekuja Kenya. Kufika Kenya ako traumatized, mamake anashindwa ni nini. Manake alifika pale akamwambia, mam, usiambie dadi nimerudi na usiambie mtu yote nimerudi. Mam, niko Kenya lakini naenda kwa rafiki yangu. Kumbuka kuna ile mimba. Alipofika kwa rafiki yake, kumbuka kwamba mimba imefika, anataka kujifungua. Jamaa bado anampigia simu anamwambia, najua umefika Kenya na najua uko karibu kujifungua. Tara anasema niliamua Titus, natoka na mtoto wangu naenda hadi Hell's Gate kwenda kuomba, na huko ndiye alienda akaanza kuombea mtoto wake. Kwa kweli aliomba na akarudi. Baada ya siku kadhaa anatafutwa nyumbani, mamake mzazi peke yake ndio alikuwa anajua ako wapi. Mamake alikuwa anamsaidia kumlipia nyumba na ule rafiki yake, lakini hakuwahi mwambia babake, manake mamake alikuja kujua vitu ambavyo vinafanyika. Babake ako in connection na ile familia na vitu ambavyo vinafanywa kwenye altars, altar zao ni zile chafu. Basi dada yetu akaweza kujifungua mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Jinsi watoto wake wanavyopotea mwezi wa pili kuanzia tarehe 20 na kitu, akaanza kuona mtoto wake ameanza kuwa mgonjwa, anaharisha, joto, mtoto haongei, anauma ulimi. Akamwambia mam, pia huyo anaenda hivyo hivyo. Mtoto wa nne akampoteza, na ikawa kwamba huyu ambaye amempoteza haambii mtu mwingine. Akaambia mamake, mam, nimempoteza mtoto. After 3 good years, babake wanamtafuta, wanamtafuta na wanajua ako Kenya. Jamaa anampigianga simu anamwambia, nakuona, nakuona mahali uko, nakuona chenye unafanya, nakuona chenye unafikiria, usifikirie kwamba umejificha. Imagine as we speak, mpaka wa sasa Tara anasema kwamba Titus, sijawahi divorce, ningali kwa ile ndoa, lakini niko Kenya na sijawahi divorce.
Nashindwa Titus, nitafanya aje? Naogopa kwenda hata kudate, siwezi date, manake ile ndoa imenifunga, ile marriage certificate yenye tulichukua imenifunga. Titus, nitafanya nini? Amekuja kudiscover familia yake na familia kutoka West Africa, yale makanisa ambayo wamepanda yote hawajui misingi ya kanisa zao. Tara anasema kwamba Titus, mi najua babangu ako into cult na mamangu anajua mali tuliyo nayo kwenye familia yote imeletwa na cult, na mimi ndio ni kama ndio nilikuwa nimepeanwa kuweza kusimamia zile cults. Watoto wangu wote ambao nimepoteza ni kama wameshikilia familia yetu na wameshikilia familia ya West Africa. Mama anajua. Titus, nitafanyaje niende kujiintroduce kwa babangu? Na nikijiintroduce kwa babangu nitakufa. Nikirudi West Africa nitazidi kupoteza. Leo hii Tara anauliza ataanzia wapi? Atafanya nini? Ni deliverance. Niko sure kwamba wengine mtasema ni deliverance. Atafanyaje deliverance? Kumbuka kwamba babake mzazi mwenyewe ako into cults. Mambo huku nje, mambo ni mengi. Mtu anaweza tafuta pesa kwa njia yoyote na akose kujali uhai wako, maisha yako. Mtu hajali so long as pesa amepata. Da! Hiyo ndio stori yake dada yetu Tara. Kama uko na stori kama ile na unataka kuweza kushare na sisi, nambari yangu ya simu iko hapa, bila shaka nipigie ni 0748 12 45 97. Nitumie ujumbe mfupi. Nimeweza kureceive a lot of confessions kutoka Tanzania, Uganda and nime receive zingine kutoka Germany. Niko sure kwamba zile za Germany wakina Pauline zitakuwa zikikam, nitakuwa nawaleta one by one, nitakuwa nikizileta. Na asanteni sana kuweza kutake time yako kuweza kunisikiza mtu wangu. God akubless. As usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. Let's trust in the only God we serving. Hakuna Mungu mwingine, si ndio watu wangu? Asanteni sana. Tunapomaliza story, niko na event poster inatoka mwezi wa 7, tunaanza kukanyaga pale kwenye till, tunaingiza kakitu tuweze kumake sure kwamba charity yetu pale Samburu inafanyika. Tales Family siku zote. God akubless, God akuadisie. Kwa heri.